Kuelekezwa katika lango la timu ya Simba, peleka tena, gol!
Ni faulu nzuri sana ambayo imepigwa,
Mpira wa adhabu, mpira wa adhabu uliopigwa na Yusuf Sabo ya ukimshinda mlinda mlango Vincent Angban wa timu ya Simba, na aliluka kwa ushahidi tu, na bila shaka pale ambapo ulipowekwa mpira na yeye akapanga ukuta, ndipo mpira ulipopita pale.
Ni ukuta kuweza kuupanga madhubuti, kwa sababu ameweka ukuta upande ambao alitegemea wangezuia, yeye akaja katikati, ili kwamba ukija upande wa
Kuingia kwa Awadhi Juma akichukua nafasi ya Saidi Hamis Ndemla, unaonekana kidogo kuleta ile amsha amsha katika mashambulizi yanayoelekezwa katika lango la timu ya Coastal Union.
Simba wamepunguza kiungo mmoja, maana walikuwa na watatu, walikuwa na Ndemla, walikuwa na Mkude pamoja na Majavi.
Peleka cheza mpira kule bado anapo gol!
Ni goli zuri sana ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wa Simba. Ni kama alikuwa amekaa tu magoli yake, au sema amekalia goli kule nje, lakini ameingia tu goli lake la tano sasa, maana kila mechi amekuwa akifunga magoli mawili mawili kwenye michuano hii. Hili ni la kwanza kwa mechi hii, lakini ni goli lake la tano kwenye michuano hii.
Ya, wanasema haya, aligonga kichwa kizuri, ilikuwa ni kazi nzuri ya Ibrahim Ajib.
Na msema mapema tu kwamba kuna kitu kinakosekana pale mbele, ni umaliziaji tu, mtu wa kumalizia haswa alikuwa amekosekana, finish haswa. Amefanya mabadiliko tu mapema, dakika 5 tu za mwanzo tangu aingie, anaandika goli hilo la kusawazisha kwa Simba na la tano kwa yeye la kwake binafsi.
Wenyewe Waswahili. Juma Mahadhi. Haya, kataa hapa na gongo, anacheza mpira sasa, peleka tena hatari na anakosa goli ya Bisikiza.
Inakuwa kama wanalipizana sasa kwamba huyu kabaki na golikipa kakosa, Kiiza naye amebaki na Fikirini huku naye pia anakosa goli.
Haya, jaribu kwenda sasa, Shiboli, Shiboli. Haya, penalty.
Ilikuwa imeonekana dhahiri kabisa,
Coastal Union wanapata penalty
ilikuwa imeonekana dhahiri kabisa kwamba Shiboli anakwenda kufunga na yule beki alikuwa ndio beki wa mwisho.
na kadi nyekundu ya
Ndio ilikuwa ni beki wa mwisho, ilikuwa hakuna namna yoyote kwa sababu yeye ndo alikuwa mchezaji wa mwisho kabisa. Kwa hiyo madhambi yale yalikuwa ni ya penalty kabisa ya wadhi, lakini pia ilikuwa ni red card. Sasa ilikuwa ni busara ya mwamuzi atoe penalty peke yake au atoe pamoja na kadi kwa Novat.
Ali Ahmed Shiboli aliingia ndani ya 18 akatumia vizuri kabisa utulivu akiwa ndani ya eneo la hatari, na hii ni faida ya kuwa na mchezaji mwenye uzoefu kama Ali Ahmed Shiboli ambaye kwa namna moja ama nyingine Novat Lufunga hivi sasa anakwenda kupiga penalty ile. Ni Yusuf Sabo aliyefunga bao la kwanza.
Sa mfungaji wa goli la kwanza, naam.
Goalkeeper Vincent Angban yuko pale, goalkeeper Vincent Angban, Sabo peleka gol!
Goli lake la pili ili analifunga na ni la pili kwa jumla kwa sababu hakuwa na goli kabla ya hapo. Lakini pia dakika zenyewe zilivyo, Simba wana kazi kubwa sana kwa sababu sasa wanatakiwa wasawazishe na wapate goli la ushindi. Dakika zenyewe za usiku usiku hapa, jua tayari ndo hilo linaingia mahala pake kupumzika.
Wanasema ukizoea kula uyoga iko siku utakula kichuguu. Inawezekana haya ndiyo matokeo ambayo kama yatabaki hivi yatawastaajabisha wapenzi wengi kabisa na mashabiki wa kandanda kulingana na hali halisi ilivyo. Yusuf Sabo, penalti moja maridhawa kabisa ya Vincent Angban akienda kushoto. Ali Jangalo alikuwa haamini kama anaweza akafunga Sabo, ametulia tuli katika benchi lake na haonyeshi dalili ya aina yoyote.